Nilikuahidi hapo awali kwamba ingetimu saa 1:15 tungejiunga na wenzetu kule Dodoma, lakini kutokana na matatizo ya kiufundi tumeshindwa kujiunga na wenzetu. Lakini hapa studio mambo hayajaharibika, kwani niko na rais wa shirikisho la ngumi za ridhaa hapa nchini Muta Rwakatare. Atatuambia mengi kuhusiana na ngumi za ridhaa ambazo zinaendelea hapa nchini, lakini kuna mashindano ya vilabu yatafanyika Februari 6 mwaka huu. Tusubiri, atatuambia nini ambacho kitaendelea katika mchezo huo wa ngumi. Karibu Muta.
Asante, nashukuru.
Naam, muda mrefu hujaonekana, tatizo ni nini?
Tatizo ni mikakati na mipango ya kuweza kuweka sawa kuhakikisha kwamba shirikisho letu linaenda vema ipasavyo, lakini nia yetu na mazumuni kwanza kuandaa vijana waweze kwenda kushiriki, waweze kwenda kushinda, sio kushindana, na ndio nia yetu na mazumuni.
Mliweka mikakati kwamba hamtakuwa na timu ya taifa kwa muda mrefu ili muweze kuiandaa kwa ajili ya mashindano mbalimbali ya kimataifa iweze kufanya vizuri, kwani imekuwa ikifanya vibaya huko nyuma.
Naam.
Vipi, huu mpango upo ama ulishamalizika?
Naam, tulikuwa na timu ya taifa ambayo ilikuwa inatuwakilisha hivi karibuni, ambayo ilikwenda katika mashindano kwanza hapo nchini Kenya, ikatuletea medali tatu, mbili za dhahabu na moja ya shaba, na vile vile kuwa timu bora katika Afrika Mashariki na Kati ambayo ilikuja na kikombe, nadhani tuliona, na vile vile tukaenda kushiriki Congo Brazzaville katika mashindano ya Afrika, lakini kwa bahati mbaya hatukurudi na medali kwa sababu tulikuwa na mabondia wachache walioenda kushiriki kule. Kwa hiyo nina imani kwamba kwa sasa hizi tuko kwenye maandalizi ya klabu bingwa za Tanzania nzima, yaani nchi nzima, vilabu vyote ambavyo vimesajiliwa na vina uwezo vitakuja kushiriki mashindano haya.
Naam, haya mashindano mmepanga kwamba yatafanyika Februari 6. Kwa nini jijini Dar es Salaam na Tanzania na mikoa mingi mmekuwa mkifanya mara kwa mara Dar es Salaam?
Na mwaka uliopita yalifanyika jiji la Kigoma au mkoa wa Kigoma, na sasa hizi tumefanya Dar es Salaam kwa sababu kutokana na muda, kwa sababu inabidi sasa hivi tuelekee Cameroon Yaounde kwa ajili ya kutafuta qualify au kutafuta vigezo vya hawa mabondia kwenda kushiriki Olympic, kwa sababu katika sheria za AIBA tumeambiwa kwamba ni lazima hawa mabondia wawe na vigezo, na vigezo vyenyewe ni lazima wapite katika kushiriki mashindano haya ambayo yanakwenda kikanda. Kwa hiyo kanda yetu sisi inafanyikia Cameroon, na ina maana kule tukitoka na medali, na ndio moja kwa moja tunakuwa tuko qualify au tumepitishwa katika kushiriki katika mashindano ya Olympic ambayo yatafanyika mwezi wa 8 huko nchini Cameroon Yaounde. Na mashindano haya ya kuqualify yatafanyika mwezi wa 3 kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 20. Sasa tukaona muda, tukisema tuandae mashindano mkoani, vilabu vingi vitakuwa sio rahisi kutufikia. Lakini tukasema kwa muda huu kuanzia mwezi wa pili tarehe 6 mpaka tarehe 14 tukiandaa hapa jijini Dar es Salaam, itakuwa ni rahisi kupata vilabu vingi, itakuwa ni rahisi kupata timu nyingi ambazo zitaweza kushiriki na hatimaye kupata timu ambayo itaweza kutuwakilisha hapo nchini Cameroon.
Na huko Cameroon mmepanga mabondia wangapi kuwapeleka na katika uzito upi?
Nia yetu na mazumuni tupeleke uzito wote, na nia yetu na mazumuni katika uzito wote ni mabondia 10 mpaka 11. Na vile vile tutajali jenda, kwa sababu na tumesahau kila siku kwamba wanawake wanakuwa wanawekwa pembeni, lakini safari hii tunataka tuje na mkakati mpya kwamba na wanawake na wenyewe wawemo, waweze kushiriki ipasavyo katika mashindano haya, na vile vile waweze kushiriki ipasavyo katika mashindano ya Olympic.
Na wanawake mnawaweka
Nia yetu na mazumuni ni kwamba huu mchezo ni mchezo wa jenda zote kama ulivyokuwa mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa basketball. Kwa hiyo na wenyewe wapo wanawake ambao wanafanya vizuri lakini hawajapata exposure, hawajapata kuonekana.
Kwa hiyo nina imani kwamba wakionekana wanaweza wakafanya vyema katika tasnia hii ya masumbwi.
Lakini rais, mlikuwa wapi miaka yote mpaka mwaka huu ndo mmekumbuka kwamba kumbe katika ngumi nako kuna wanawake?
Miaka yote tulikuwepo na miaka yote walikuwepo.
Tatizo.
Tatizo ni kwamba ukilitimba kwamba walisahaulika, lakini kutoka nimeingia madarakani tumeanza kuwa promote na tukaanza kuwachezesha, kuonyesha, kuwa expose, kuonyesha vipaji vyao, na nina imani nitamaliza katika msimu wangu mpaka nikimaliza, hao wanawake na wenyewe watakuwa wako katika tasnia ya kuonekana kama wenzetu walivyo wa nchi mbalimbali, Zambia kwa mfano, katika hapa Afrika, Cuba, Amerika na nchi zingine ambazo zinatumia mabondia wa kike wa masumbu ya ridhaa na vile vile ngumi za kulipwa.
Tumezoea kuona timu nyingi za huu mchezo wa ngumi wachezaji wake wanatoka katika timu za majeshi, na umesema kwamba kwa wanawake mnachukua kwa mwaka huu, au wanawake wanatoka uraiani ama kwenye timu za majeshi?
Hawa wanawake tutachanganya katika timu zote, uraiani na jeshini, kwa sababu ukija kuangalia mabondia wengi sio kwamba wanatoka jeshini, wanatoka uraiani, baadaye wakionekana kwamba kipaji chao ni kizuri wanapata ajira. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto mojawapo ya bondia kuonyesha kiwango chake na yeye aweze kupata ajira. Mwingine anakuwa ile ajira hana kabisa, lakini jeshi likimuona kama likimuhitaji, sisi hatuna kipingamizi chochote, sababu tunafanya kazi na jeshi, tunafanya kazi na raia.
Naam, Rais, umekuwa mkilia ukata sana kwenye shirikisho lenu la ngumi za ridhaa hapa nchini BFT, na ndo mnajiandaa sasa kwa kwenda huko Cameroon. Hela zikoje ama mtaji wa kuandaa wachezaji kuhakikisha mnafanikiwa?
Mtaji wa masikini wanasema ni nguvu zake mwenyewe, na ndio maana unaona sasa hizi tunafanya ngumi za ridhaa katika shirikisho kwamba ni kitu ambacho sio profit, unprofitable. Na ndio maana unaona sasa hizi tunafanya mashindano ya wazi kwamba wadau, makampuni mbalimbali waone hii product yetu tunavyoiuza tofauti na ilivyokuwa hapo awali, kwamba lazima waingie kwenye ukumbi walipie, lakini sisi hatufanyi hivyo. Nia yetu na madhumuni kwamba tuwape chance hawa vijana waonekane kwa umma, waonekane kwa makampuni, waonekane kwa serikali, kilio chetu kiweze kufika kule, kwa sababu ukata wetu kusema ule ukweli ni fedha. Fedha ambayo tunayo hatuwezi kujikimu kuweka wachezaji kambini, hatuwezi kujikimu kupeleka wachezaji nje ya nchi, lakini kama serikali ikiweka mkono wake, kama makampuni yakiweka mkono wake, kama yanavyoweka katika michezo mbalimbali, kwa mfano mchezo wa mpira wa miguu, naona ndio tumeupa kipaumbele zaidi kuliko michezo mingine yoyote. Kwa mfano mchezo wa basketball, kwa mfano riadha, hivi juzi kati wamepata katika kampuni moja ya Gapco shilingi milioni 100, ambayo nina imani katika boxing kama tungeweza kupata hata nusu ya hiyo, tungeweza kwenda Yaounde na tungeweza kupeleka Brazil mabondia wasiopungua chini ya 7 mpaka 10. Kwa hiyo nina imani kilio chetu kama serikali inatusikia iweze kutuunga mkono, iweze kutushika mkono. Kama wadau mbalimbali wanatusikia, tunawaomba waguswe waweze kutushika mkono, hususan katika safari ya kwenda Kameruni Yaounde. Tukipeleka mabondia wachache, ina maana kwamba ukipeleka mabondia wawili, ina maana kwamba akipigwa mmoja na baki mmoja. Kwa hiyo ukipeleka panel ya mabondia 10, ile sapoti ambayo ipo nyuma ya hawa mabondia.